Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Leo tuko wapi? Leo huku kunaitwa Wallingford. Wallingford ni neighborhood iko Seattle. Huko ndio tunaelekea Wallingford. Saizi tuko place inaitwa Ballard, saa zingine unaita Fremont. Wenye mnasikizanga mshajua hiyo place. So tutaenda tunapitia tuko Fremont, tunapitia Ballard, then tuende Wallingford, then tufike place inaitwa Maple Leaf. So leo tunaongea ni nani anafaa reconsider kwenda Marekani. Who should reconsider? Before tuendelee, mimi ningeulizwa nyi wote, naweza penda mkuje Marekani, okay? Mkuje hata nyinyi muenjoy. There is no guilt ya kukuja Marekani, okay? Ukiangalia back time ya colonization, Walami walikam mtaani waka exploit resources zetu, si ndio? So pia nyinyi kwani what would be wrong hata nyinyi mkienda abroad kuexploit resources zao, si ndio? Si walikam wakachukua resources mtaani wakakam wakajisaidia, na ndio kwa maana wako mbele kutuliko, okay? So now because hizo resources walitumia kujijenga, then nyinyi mkitoka Kenya mwende abroad, mnaenda tu kupata hizo resources back. Ndio kwa maana unaona remittance ziko so high. In fact, wale watu wamesimamia ekonomi ya mtaani saa hizi ni wase wako diaspora. So ukiona msee ako Marekani, ako Australia, Canada na huko Gulf, mwapee heshima kabisa. Hao ndio wameshikilia nini ya mtaani for the most majority of people, sababu wanatumia watu wao pesa, they are supporting families, wana educate watoto. So weka heshima. Si hata wewe ukikuja utataka uwekewe heshima, hata wewe ukikuja utakuwa hao. So nani anafaa reconsider? So mtu wa kwanza ni if you're doing good, kama unafanya vizuri mtaani, if kama una earn 500K za mtaani, 500,000 za mtaani, 5K US dollars, probably kitu 6, ni kitu 600 and something hapo 700. Mtu anifanyie hiyo exchange rate. So if you're making kitu 500K za mtaani, you should reconsider, na job yako iko stable, it's good, unaelewa? Unless, by the way, tutaenda mtu mwingine anafaa kureconsider. So kama una make hizo do, you should reconsider kukuja Marekani, sababu that is the average amount of money, like the average for a lot of Americans make every take home after taxes ama washatoa hizo vitu zote. So you probably gonna be making almost the same, you'll be taking home hizo pesa, okay, after washatoa expenses zingine. Na ukumbuke utatoa expenses za manyumba na nini, na here is very expensive. So if you're gonna live in an expensive house, let's say 200K zitakuwa zimeenda in housing, so half of hiyo mshahara. And back home, yeah, you unaweza kuwa hata 50K is enough in a nice place. So most of that money you make is gonna get spent na expenses. So if you're making that money in at home na job yako iko stable, hakuna kitu inakusumbua, you should reconsider kuja Marekani. Okay, the other thing ni kama you have uko na mambo zinaendelea poa mtaani, okay? You have uko na apartments zinakuletea income, uko na mabiashara, uko na bibi na watoto and you are doing good. Yeah, reconsider kukuja Marekani. There is no need, sababu if your family is doing good, you are likely ukikuja Marekani, you and your wife, you're no more. Mmelemeanwa and you are doing good. America has a way of destroying mafamilia. It's not ati ni mtu anakuja na destroy families, it's the place. Na tumeongea hivyo, it's the nature of the place. There's a lot of moving parts that make it difficult for watu kukaa kama wanapendana, okay?
So if you're doing good, uko na ma properties, watoto wako wako poa, mko poa na bibi, you're having a good time, you should reconsider. A majority of Kenyans wenye wako huku, if you pay them the same amount they are earning, in fact, a majority of Kenyans wenye wako Marekani, if you assure them ati they will get 500, 5,000 US dollars every month for the rest of the years wanafaa before they retire, they are gonna move. Utaona serikali ya Kenya ikasema male manurses wote mko abroad and doctors, all those professionals, we gonna pay you the amount of money you earn, the take home. Utaona zenye flights zitakuwa zimejaa, zitakuwa zimejaa mingi sana za kurudi mtaani, okay? So if you're earning that money, you are good. You are good. Hata kuna msee nilisema if you're earning 100K and you are okay, you're doing good mtaani na hiyo job iko assured, then there is no need ushinde ukijisumbua, okay? But there is a consideration, even if you're earning all that money, una earn hizo pesa mingi, if however you win a green card, okay? Ukiwin a green card, yes, you should chukua hiyo opportunity regardless if you're earning a lot, okay? Unaweza plan yourself kama una earn a lot, you can, if you want a green card, then na unajua mambo zako za kazi, you can come and see it for yourself, okay? Unaweza kuja ujionee, then you decide for yourself, because the reason nimemention ukiwa na green card, you don't need kushinda ukijisumbua kutafuta paperwork. Na once umepata green card yako, sababu unatumiangwa within a few months, ukishafika, then you can always go home, unakaa 6 months, then unakuja huku, unakaa maybe a month. No, home usipitishe 6 months home, then you come back here. You can even come back here for 2 weeks, then go back. You can even come back for a weekend and go back, okay? So that way you take advantage of your green card. Then ukishapitisha hizo miaka 5 hivo, you become a citizen and now you are able to go back and come back. So if you, however you win a green card, yes, you can, that's the only time unaweza, you be like, okay, wacha niende huko, okay? Then the other thing, if we, for the reason nakuambia kama uko na job stable and you're doing good na unalipwa hizo almost 500K, even 100,000, because you're gonna, utakuja uanzie pale chini, okay? Utakuja uanzie, yes, kuna watu unakaa unapata job in your field very fast, but lazima pia wewe ukuwe mtu mjanja. Watu wengi wamekaa wameacha maprofessional kubwa kubwa mtaani, wameuza vitu zao zote, then unapata unafanya unaanzishia kazi ya housekeeping. Before you get your footing, before ujue venye mambo zinaenda, mwenye amekuhost anataka utoke kwake, so you need to get a job fast. So before hata ma credentials zako zikue zitranslatiwe nini nini, uanze kulearn system, itabidi umechukua ile job iko available, na it's not gonna be the best job, it's not gonna be ile kazi ulikuwa unafanya. Kama venye niliwaambia, mwenye alikuwa anafanya kazi kwa bank, you're not gonna get the same job. Na hata ukipata hiyo kazi kwa bank, you're not getting the same amount of money. Watu kwa bank wanalipwa $15 an hour, wengine hata 14 kulingana na which state ama city. So you see that can be very difficult for you to adjust. So the other thing is, kama tuseme uko na tuseme mwili inakusumbua, okay? Baridi huku affect ama heat ama allergies, yeah, you consider, it's both ways, okay? Kama tuseme mwili inakusumbuanga, it's good to consider ukipata hiyo opportunity because, not saying at Kenya hakuna good medical care, but at least you'll be exposed to what said they have done a lot of research, they have all this equipment, and they might be able to see how to help you with your problem. So But also on the other end, so it's a yes or no. On the other end, it can be very costly, unaelewa, na inaweza affect your life in terms of you need to work to support yourself. At the same time kuna medical condition inakusumbua, so you cannot give the maximum output ikikam ni kazi. Una get venye najaribu kusema? Like utaweza kutoa kazi mingi mingi hivi and be able to kuwa na hiyo output, unaelewa, yenye you be able to kufanya kazi bila kitu inakustop. So it's one of those things kuconsider ikikam ni kama una move. Also utapata hewa ya huku, depending on the state, the winter gets so cold na summer gets too hot. So kama mwili yako yuko affected, afu allergies, like kama place kama Seattle there is a lot of allergies, unaelewa. Alafu it gets saa zingine kunanyesha sana, so kuna mold. The place is really kuna is very wet, the place, so because it rains a lot and so on and so forth. So you wanna at least consider that kutakuwa na allergies mingi juu ya mamold na nini nini. Mnajua mlisoma kukiwa na nini na if a place is very wet juu ya hizo mavitu ma algae, hizo ma mold zinamea hizo zote, so allergies can be really zinaweza kuleta juu, okay, zinaweza ongezeka. So you consider that too ikikam hewa. So uangalie ile state pia una move, the kind of weather, if it's itasikizana na wewe, because there are some people who come na wanagongwa na baridi and it affects them and they can't stay, they have to go back home, okay? You also remember it's different climatic condition, your body is not used to that, so consider that. The other one, kama wewe you are lazy. All the lazy people, tell me hapo kwa comments. Niambie kama uko lazy na ni kwa nini, na zile njia umejaribu kukusaidia laziness. Kila mtu anakuanga na ka laziness fulani, lakini kuna wenye yani ni chronic. Sasa hiyo ni noma sasa. Hautaki kufanya anything, hautaki kitu inakusumbua akili, unataka tu, hutaki kuanzisha biashara, hutaki kuchorwa kazi, you just want people wakutumie pesa. So if you are lazy, hiyo kiplani, just reconsider kuja Marekani because you're gonna have to work hard. There is no two ways about it. You gonna have to work hard. Hakuna mtu ataamka asubuhi kwenda kazi, hakuna mtu atakusomea. You gonna have to work hard. So hii area inaitwa Maple Leaf. Maple Leaf, tumetoka na huko Fremont, Ballard, tukapita Wallingford. Saizi hii place iko nini, Maple Leaf. Tutaendelea nikiwaonyesha hizi areas. Watu wangu.